Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii ni mwaleteni jinsi ya kutengeneza nachos. Hii ni snack ambayo sana sana inatengenezwa kutoka South America, huko Mexico na watu wa Brazil. Yaani snack hii ni tamu, ni tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji Crips za Doritos ama unaweza kutumia Crips zingine kama hizi za nachos. Na hapa niko na sosi ambayo unaweza kupata katika supermarket, ziko aina nyingi. Tomato, nitatumia tomato hizi ndogo tamu ama unaweza kutumia tomato kubwa. Cucumber nitatumia kipande robo. Na mwisho kabisa utahitaji cheese, nimetumia cheese ya emmental ama unaweza kutumia cheese yoyote upendayo. Kwanza kabisa nitakata vegetables zangu, nitaanza kukata cucumber yangu. Hakikisha umeiosha vizuri na kisha utakata kwa urefu, alafu utakata kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata cucumber yako, utakata tomato zako kwa vipande vidogo vidogo. Nimetumia tomato ndogo hizi tamu ama unaweza kutumia pia kubwa. Na cucumber zangu na tomato ziko tayari, na sasa ni wakati wa kutengeneza nachos. Katika oven dish yako ama katika sufuria, ikiwa itakuwa hauna oven, utaweka crisps zako pamoja na cucumber na tomato ulizozikata. Utamwagilia tomato na cucumber vizuri ili zipate kuenea vizuri katika crisps. Na kisha nitamwagilia sosi yangu. Nimetumia sosi hii ya cheese pamoja na pilipili boga ya rangi nyekundu, ama unaweza kutumia sosi yoyote upendayo. Na mwisho kabisa utaweka cheese. Nimetumia cheese ya emmental, nilikuwa na pakiti nusu ambayo sijamaliza, nitaanzia hiyo kisha nitaongeza cheese nyingine kama unavyoona katika video. Na nacho zetu ziko tayari kama unavyoona katika video, zimependeza. Na sasa ni wakati wa kuoka katika oven, ama pia unaweza kuoka katika makaa ama jiko la gesi. Utaeka katika oven iliyo moto tayari na utaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 10 mpaka cheese itakapo yayuka. Cheese yako itakapoyayuka kama hivi, basi nacho zako ziko tayari kuliwa. Yani nacho hizi ni tamu, ni tamu sana ajabu. Andaa zikiwa moto kwa kinywaji baridi na enjoy nacho zako. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.